Wa nyumba za ibada hizi tuongelee hofu ya Mungu, watujenge. Wote tuna shida kwenda peponi, wote turudi kwenye imani. Na wanasiasa waendelee na siasa zao, lakini siasa za kujenga. Haiwezekani leo anatokea mtu mmoja anaongea maneno ya hofu ya kutugawa, ana kundi la watu nyuma wamejipanga kutugawa, alafu eti akaachiwa, tukasema tu eti ameachiwa kwa sababu ni mwanasiasa, hatakiwi kuguswa. Akiguswa wanatoka watu kwenye nyumba za ibada wanasema aachiliwe. Hiyo nguvu mnaipata wapi? Moja ya sifa ya taifa hili, ndugu zangu, nawaambieni nyinyi, moja ya sifa ya taifa hili Mungu ameliweka katika mikono yote miwili, amelibariki. Watanzania sio wajinga hivyo. Watanzania wana tabia ya kucheka kijiweni rohoni, wanasema Mungu tunashukuru kwa kutupa amani yetu. Nadhani ifike muda tukubaliane, siasa ibaki kuwa siasa na nyumba za ibada zituelimishe kuhusu imani. Na kazi ya imani ni kuhakikisha tuna hofu ya Mungu ili kila mmoja siku ya mwisho amuone huyu Mungu kwa njia yake. Hakuna mtu aliyekuwa juu ya serikali. Hakuna. Hakuna duniani kote, hakuna. Hakuna mkono unaozidi serikali, hakuna. Hakuna duniani kote. Never. Never, hakuna. Serikali haiamrishwi. Serikali inashauriwa. Serikali haiamrishwi. Labda mlijue, serikali inapokea ushauri kwa wananchi wake, inapokea ushauri kwa viongozi na vyombo vya dini, inapokea ushauri, lakini haipokei amri, inapokea ushauri. Na ukiipata serikali ya kupokea ushauri, hiyo ndio serikali tunayoitaka na ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, inapokea ushauri. Au wote wanaodhani kwamba inawezekana wakafanya tu wakafanya wakasema wakasema, uhuru wa kuongea una kiasi. Kikipitiliza kitaathiri vizazi vyetu na kitaathiri vijana wetu, kitaathiri mama zetu, kitaathiri baba zetu, na mwisho wake tutakuwa sio taifa lenye muungano sahihi, umoja sahihi, kwa sababu ya watu au kakikundi kadhaa cha watu wanachoamini bila wao taifa haliwezi kwenda. Si ukweli. Taifa linaheshimu, mamlaka inaheshimu nyumba za ibada, waumini tunaheshimu nyumba za ibada, Watanzania wanaheshimu nyumba za ibada, lakini nyumba za ibada zisiingize siasa. Nyumba za ibada tubaki kumuomba Mwenyezi Mungu. Tukiingia mule ndani tujue tunaenda kumlilia Mungu tu. Hatutaki kusikia yale tunayasikia mtaani, tunayapata kwenye nyumba za ibada. Tunataka kusikia mapya katika nyumba za ibada, kutuelimisha, kutujenga ili tuwe wokovu wa Bwana. Nimeyasema hayo na nimeyaona niyaseme. Ningekaa kimya, nafsi yangu ingeumia. Nafsi yangu ingeumia. Na nisiiumize nafsi kwa kukaa kimya wakati naona wana kondoo wanaenda kuangamia kwa kondoo mmoja ama wawili ama watatu waliochafuka. Niombe sana Watanzania, lakini niziombe nyumba za ibada. Hebu turudi katika mfumo wa kutuvusha katika dhambi hizi ambazo tuko nazo. Tuombe Mungu sasa atusaidie japo zipungue. Tunawaamini, wanatuombea, tunawaamini na tunapiga magoti kwao kwamba bila wao hatuwezi. Waendelee kuiombea serikali yetu kama ilivyokuwa mwanzo. Pindi ngali tunazaliwa kulikuwa kuna kipengele cha kuziombea serikali zetu, viongozi wetu wawe na maadili mema, upendo, Warudi kwenye kuheshimu mamlaka, warudi kwenye kusisitiza amani na utulivu, warudi kwenye majukumu yao ya kiroho. Wasituingize katika nyumba za ibada zikiwa ndio sehemu ya kujadili siasa. Nyumba za ibada ni sehemu takatifu ambazo Mungu amezibariki. Hakuna sehemu kwenye vitabu vyetu vya dini wameweka nyumba za ibada ni sehemu za kuongelea siasa, ni sehemu za kufundisha siasa. Tupo katika taifa moja linaitwa Tanzania. Kamwe halitakatika, bali tutaendelea kuungana. Na tutakapoona vitu vya ovyo hatutakaa kimya tukidhani kwamba tunaogopa kwa sababu uko chini ya kivuli fulani. Eti kwa sababu wewe kuna kivuli nyuma uko nacho ndio uvunje amani ya nchi yetu, tukuangalie tu hivi. Haiwezekani. Mimi leo niko tayari kuondoka nchini kawaacha watoto wangu wapo katika taifa lenye amani, lakini sitakubali nikaangalia hivi nikakengeuka eti kwa sababu mtu fulani yupo kwenye kivuli fulani, basi akiongea, akivunja sheria, akidharau mamlaka, alafu tumwangalie tu, tumwangalie tu. Haiwagi hivyo, haiwagi hivyo, haiwagi hivyo kabisa. Haiwagi hivyo. Lazima ifike mahali nyumba za ibada zibaki kwenye mifumo yake ya kutufundisha neno la Mungu, hofu ya Mungu, sala na mengineyo. Na mengineyo yenyewe yawe yenye kutujenga na kutuunganisha, sio yawe yenye kututenganisha kwa maslahi ya kwao wenyewe binafsi. Kuongea kuna kiasi, kuongea kuna mipaka. Angalia mipaka yako. Tuombeane amani, tuombeane uchaguzi mwema, tuombeane katika kipindi hiki, kila mmoja awe balozi wa mwenzake. Kazi ya kulinda nchi hii sio kazi ya jeshi la polisi peke yake, sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya sisi Watanzania wote kulinda taifa letu, na tunalinda taifa letu kwa maslahi ya sisi wenyewe. Hakuna aliyekuwa juu ya sheria, hakuna aliyekuwa juu ya sheria, hakuna na hatatokea aliyekuwa juu ya sheria. Basi tuheshimu mamlaka.